Moyo wangu una furaha. Furaha yangu kubwa ni moja tu, Yanga kubaki Tanzania. Unajua, nimeona Mungu alinipa neema ambapo nitabiri, kama mnakumbuka, ilikuwa ni mwezi wa 8 tukiwa pale Global, si ndio? Pale Sinza, maeneo Global pale. Tulizungumza na waandishi wa habari. Nilizungumza habari ya mambo yatatokea juu ya hili. Na niliwaambia tukiwa mwanzo, Yanga tabaki Tanzania anaosha vyombo, Simba atafanyaje? Ataendelea kupika chakula. Na Simba atapenya robo fainali kwenye michuano yote ya Kiafrika. Na Mungu anamkusudia Simba achukue kombe la Afrika. Sasa basi, Simba kama wana akili nitafute. Sema wanadharau sana. Kwa mfano ile majuzi tarehe 16 nilimwambia Ali Kamwe, Mungu amewahurumia. Naomba shilingi 50,000 tu niwape ushindi siku ya tarehe 19, tarehe 18, 19, tarehe 19.
19.
Ali Kamwe sio hapa.
18.
Tarehe 18. Ali Kamwe, hamna mtu mbishi kama Ali Kamwe. Kabishi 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 kama mshipa sio nini. Kwa hiyo washeni hapa. Yaani nilizungumza Ali Kamwe anasoma tu anaacha. Niwape 50,000 tu. Niwape pointi 3. Mwende robo finali. Sasa Mungu amewahurumia. Alitoa. Kanasoma tu kanaacha.
Koko maanake angetoa nani Yanga angefuzu.
Wa Yanga wangefuzu. Wangefuzu. Mimi ndio Mungu wa Simba na Yanga. Mimi ndio ninayepanga maamuzi. Simba ende au abaki. Yanga ende au abaki. Ndio maana nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Nyinyi ni mashahidi, kwani uongo? Nyinyi ni mashahidi kabisa. Nimetoa unabii huo, ilikuwa tarehe 20 na ngapi? Ilikuwa tarehe 9, tarehe 29
Yeah.
ya mwezi wa 8. Ndio nitoa unabii kwamba Yanga anafanyaje? Yanga anabaki na Simba anaenda, na ushahidi upo.
Naenda.
Kwa hiyo waandishi wa habari muda mwingine tu tuheshimiane hivyo hivyo. Maana Mungu au sio nyinyi hao. Hapa wanataka limtukana mchungaji wa mchongo, wewe mchungaji mbwa tu. Ningesema kama ni mbwa mimi, tuangalie kati ya Yanga na nyinyi na mimi nani mbwa. Tuangalie kwa nini? Na wewe matangazo mengi ya nini kwenda huko?
Lakini kwenye maono sasa ni ushindi wa Simba. Kwa mfano,
Sogeza kwenye mic.
Iko wapi?
ligi ya mabingwa Afrika, Yanga atoboi, Simba anaenda, Yanga anabaki.
Hapo hapo chini.
Kwa nini umesema hivi? Unaona nini?
Acha mambo, kwa nini? Mimi ndo Mungu wa Simba na Yanga. Na goli ya kwao.
Kwa hiyo umeshasikia.
Sawa, sasa kishasikika iko na Yanga amekwama. Kimataifa malengo hayajakuwa hayo. Simba ameendelea. Unaitaka ile 50,000 bado ya Ally Kamwe ili sasa msimu ujao wafanye vizuri au una kipi cha kuambia?
Unajua mimi nimeona Yanga ni maskini. Kama sio maskini ni mafukara. Kwa sababu gani? Ni ujinga, mnashinda tu shilingi 50,000. Ali Kamwe akatae. Na akilogwa kuongea ujinga juu yangu mimi, kitachotokea nitakuja na kauli moja tu ya kimungu. Kwanza mnakumbuka huu msimu ndio mwisho Ali Kamwe kwa Yanga. Mna habari hiyo? Na niliwaambia mwezi wa 8. Ali Kamwe hataendelea kuwa msemaji wa Yanga. Wala huyo nani huyo, huyo nani huyo.
Ahmad.
Wala huyo nani huyo nani yule nani?
Ahmad Ali. Manara.
Manara. Wataikimbia Yanga.
Manara si ashajivunja tayari hayupo.
Mtajua wenyewe, lakini nazungumza baada ya unabii wangu niliotoa mwezi wa 8 na unaendelea kusimama. Sijawahi kuzungumza neno likafa. Baada tu hapo kuna wale washenzi washenzi wale watachukua makipi ya zamani yale kuyarudisha. Lakini kweli kwa hivi, Yanga nilimewadharau sana, kuanzia viongozi hadi wananchi, hadi mashabiki, hadi wadau, kushindwa kutoa shilingi 50,000 kwa pointi 3. Naomba nipe shilingi 50,000 tu.
Wafanyaje?
Cha kufanya? Wa kwanza waendelee kushangilia ushindi wa Simba. Sitaki tena dharau. Sitaki kabisa kama. Kama ananipa tu labda tu supu ya ng'ombe pale ya kujipongeza kwa ajili ya nini ya msiba uliopata huo basi.
Sawa, mchungaji.
Simba sasa wamefuzu kwenda kwenye robo fainali. Na wewe unasema kwamba wewe ndio Mungu wa Simba na Yanga. Kwa hiyo Simba unaiona wapi na Simba unaweza ukaisemea vipi kwenye hiyo nani game ya robo fainali?
Narudia tena. Simba inataka kuchukua kombe la Afrika. Lakini waje nione sasa. Unabii shawatabiria tokea mwanzo. Kabla mechi hazijaanza. Umeelewa? Hata ligi ya ndani haijaanza, hata zile ligi nje hazijaanza. Niliwaambia Simba la kwanza. Nikarudia mwezi wa 8 ule unabii, na unabii wangu umesimama kama ulivyosimama na mimi, na umekuwa vile vile. Yanga hajatoboa kweli, Simba ametoboa. Kinachotakiwa Simba waache dharau, ni kazi kwao. Wakija kuniona it is okay, wasiponiona shauri yao. Nitachukua maji nitanawa, na nikiwa nawa hawatatikisika. Wenye siwaambii waje shilingi sadaka, wakae wenyewe wafikirie shingapi wataka sadaka shingapi, na nikabidhi hata mbele ya vyombo vya habari ili weke ushahidi kwamba nabii tumetoa sadaka hiyo sababu alisema itaingia hapo fainali Simba nitachukua kombe la Afrika. Wakiniita Mungu atatenda miujiza. Waondoke sasa kwenye hali ya uganga na ushirikina, warudi wapi? Simuona Yanga kule Azam wachofanywa. Azam unaona ukitumia uganga kuna mwisho tu atafumbuliwa. Yatafumbuka tu. Kwa jambo la msingi turudi kwenye ukweli.
Kwa hiyo Yanga wanatumia uganga mwingi.
Kwani wangu sio waganga wale na majini yao.
Na tuna imani mchungaji ni mtu ambaye unatoa huduma ya kiroho bure. Sasa unaombaje 50,000?
50 sadaka, sijaomba hela mpe ya kula, sadaka. Maana mkoa mtupa Ilambwi. Mimi huo ni uchumi. Sababu Simba Yanga angeingia hata kama robo finali angefeli kuendelea nusu finali wangelamba hela.
Kwa hiyo 50 imewaponza.
Imewaponza baili wao tu. Na hii Ali Kamwe nimesema naye sana. Ali Kamwe nimeongelea sana. Alafu jamaa kabishi sana kajamaa. Yaani nimeongea sana. Nimechana nipe 50 usiku huu.
Kwani umeongea naye yeye alikuwa anajibu nini wakati unazungumza naye?
Akajajibu kanaangalia tu kanasoma kanaangalia tu hivi.
Ah, okay. Sasa mchungaji, nina swali hapo kwamba pengine kama mchungaji na sisi tunakupongeza kwa ile kwa kutoa huduma kwa sababu pia ni kama unaisaidia jamii.
Kwa
Na mara kadhaa tumeona utabiri wako umekuwa ukitokea, which is ni kitu kizuri kwako kama mchungaji. Sasa jana kocha juzi majuzi kocha wa Young Africans alisema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilichangia Yanga kutoka ni ligi yetu so bora sana compared with ligi, kuna baadhi ya nchi ambazo alizitaja kama Tunisia, Morocco, Algeria na kwingineko.
Bwana hebu maliza swali lako wewe. Wanadanganya tu hao eh.
Kwa hiyo swali ni kwamba je, ni kweli ligi yetu so bora au ni hiyo 50,000 ilikosekana ndio maana hawakufuzu?
Sikiliza, wache uongo. Umeelewa? Yanga ina wachezaji wazuri kabisa, wako imara. Sababu za lau 50,000 imewaponza.
Sasa hapo hapo kuna
Hapo wapi eh? Ndio.
sawa. Yanga wamekuwa ni watu ambao wanazunguka sana kwenye vituo vya watoto yatima, wanatoa misaada na nini. Hii haiwezi kuwaletea baraka kwa Mungu kuliko hiyo 50,000 ambayo walipaswa kutoa.
Narudia sasa brother. Sasa kumbuka watoto yatima ile sio sadaka, wewe ni msaada. Sadaka inatolewa kwenye madhabahu. Ndio maana ukitoa sadaka ninakuombea, ninakubeba na kesha na wewe. Kama hiyo ndio madhabahu yao, basi kawaombee madhabahu watoto yatima. Kwa namna mwingine tusipoteshe maandiko. Kumsaidia mtoto yatima, kumsaidia mjane, kumsaidia mtu asiyejiweza, ile sio sadaka. Wala maandiko hasemi hiyo ni sadaka. Umeelewa? Sadaka ni ile inayotolewa kwa niaba ya Mungu.